Mambo vipi? Au jambo? Hello?
Kwa hiyo haunioni au dharau? Maana nimekuja hapa umeniita, lakini nakuona wewe unaendelea kucheza na mtoto tu. Sio kama sikuoni, ninakuona sana, ila kuna somo moja tu ambalo ninajifunza kuhusiana na huyu mtoto. Aya, nenda sasa kama watoto wale wana akili. Yaani kwa mfano hata wale watoto wadogo wanaonyonya wana akili. Kwa hiyo unamaanisha mtoto ana akili kuliko mimi? Simaanishi hivyo. Mtoto anapokuwa mdogo anakuwa na 25% za akili. Kuanzia miaka 7 na kuendelea 10, mtoto anakuwa na 90% ya akili. Kwa hiyo sasa hatutakiwi kuwadharau watoto. Wazazi wengi huwa wanasubiri watoto wakue ndipo waanze kuwafundisha. Kwa hiyo wanakuwa wamechelewa sana. Mtoto mdogo tabia inaanza kupandwa wapi? Akiwa ni mtoto mdogo kabisa. Kwa mfano, katoto kadogo kanapokuwa kama kanaanza kuongea, kanakuta vitu vingi. Wakati mwingine nyumbani katakuta mnyama anaitwa paka, kanaanza kumuita nyau kulingana na anavyolia, lakini baadaye katasikia wengine nani yule mnyama mnamuitaje? Kama ni paka, na yule mtoto atasema ah, paka. Vile vile kwa mbwa ataita nyau, lakini baadaye atagundua kumbe sio nyau, ni nani? Ni mbwa. Kama kuna mifugo hata vile vile akikuta ndama atamuita mbwa, lakini baadaye ataita nini? Ndama. Anaendelea kuweka vitu kwa ajili ya maswala ya kiuelewa. Tuachane na maswala ya mtoto sasa. Na nilikuwa nataka tu nijue sasa kwamba nini umeniitia. Maana umekuja asubuhi asubuhi hapa unaniita, sawa, nimeamka, nijue sasa. Niambie sasa kile ulichoniitia. Unajua bwana, kuna mambo ambayo nimeona nije tuzungumze, ambayo nimeona kwamba sio maana yakiendelea hivi yatakuletea shida baadaye. Jambo ambalo nililokuitia sasa ni kwamba kwenye masuala ya kulewa, unajua pombe ina madhara makubwa, wewe mwenyewe unajionea. Angalia jinsi ambavyo ulivyokuwa na mke mzuri na watoto, lakini mke ameondoka na watoto wameondoka. Hata kama ungeishi nao watoto usingeweza na hali yako hii. Kwa hiyo pombe ni adui mkubwa mno wa maendeleo. Angalia jinsi ulivyoharibika namna hii, kama mzee na wakati bado kijana. Na ndio maana nimekuja sasa ili tuweze kuzungumza haya kwamba tusaidiane, ili angalau ukikubali kuacha haya utarudia katika hali yako. Ukibadilika, Mungu atarudisha ile hali yako ya maisha yako ya zamani, utakuwa vizuri. Maana hata Biblia inasema kwamba mtu mlevi na mlafi huingia katika umaskini. Yaani huyu mlevi anaingiaje katika umaskini? Maana yake atakuwa na familia, atakuwa na mahusiano mabovu na familia, wakati mwingine kuacha mke kama wewe ulivyoacha. Lakini jambo lingine, atauza mashamba, atauza ng'ombe, atauza kila kitu ambacho alichokuwa amekusanya za nani mwanzoni, atauza vyote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya pombe. Kwa hiyo pombe usipoacha utakuwa na hali mbaya kabisa kuliko ile ya mwanzo. Haya, nimekuelewa. Sasa wewe umenielewa, unaondoka hivyo kwa hasira. Yaani mimi nikafikiri kwamba labda utakaa utasema kwamba ndugu yangu, au niombee sana, au nisaidie, Mungu anisaidie niache. Yaani wewe unaondoka kwa hasira. Haya bwana.